Waweze kuona. Tunayaonaje mambo ya rohoni? Tunayaona kwa kumcha Mungu. Mioyo yetu inafunguka, inaona, inajua. Na ndio maana nasema macho ya mioyo yenu yafunguliwe, tujue tumaini lilivyo na ukuu wa uweza wa Yesu, kwamba tumempata mfalme ambaye yeye hana mfano wake duniani, ni yeye peke yake tu. Usipomwabudu Yesu leo, mbingu huzioni. Hakuna mbingu za mchungaji wala za askofu wala za malaika wala za maserafi, ziko mbingu za Yesu tu, ambaye leo ukimwabudu yeye atakupa vitu vizuri vyema vingi. Utafanya wewe utafika miaka mingapi? Hapa tu kanisani hapa hatuna mtu mwenye miaka 120 hapa, hatuna. Lakini tunavyohangaika na maisha tumesahau hata kwamba kufa duniani kupo. Hatuna hapa mwenye miaka 200. Tafuta Kiwira, uliza hata Tanzania hizo, mwambie mwenye miaka 200 hamna. Wameondoka wote, wameondoka. Wewe ndio unafikiri utabaki duniani na wewe utaondoka leo hii, hatuwezi kujua. Unaweza kuwa unahesabu miaka, kumbe unahesabu ya wengine, ya kwako imeisha. Huwezi kujua kama ya kwako imebaki mingapi. Namkumbuka Oscar tulikuwa tunazungumza juzi, sio muda mrefu. Alikuwa anazungumza habari za kaka yake kwamba kaka akirudi tuna mpango tufungue pharmacy kubwa, sisi nini kule Ipinda. Huyu ndio huyu anasema amekufa. Amekufa tu. Kwa mtu mpango. Lakini leo hii dunia ni haipo. Wewe utaishi milele, huishi milele. Na kama unaishi milele, huishi milele, basi tengeneza macho ya moyo wako yaone unafanya nini katika Mungu. Unaenenda vipi katika Mungu? Acha Ukristo tu kwamba mimi ni Mkristo, wapendwa Wakristo duniani wengi. Na ndio maana anasema Biblia, waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Wewe uwe mteule, wewe usiye aliyeitwa. Wanaoitwa ni wengi. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Wewe uwe ni mteule, ng'ang'ana uwe mteule, pigana uwe mteule, hangaika uwe mteule, jitupe uwe mteule, jipitishe uwe mteule, usiwe tu aliyeitwa. Funika macho yako. Mwamba wenye imara,